Akusaidie. Na nashukuru Mungu kwa utii. Ni Jumapili ya ngapi kuja hapa? Ya kwanza. Huyu mama, hebu wageukia watu kwanza kutazama. Geuka tu kutazama. Tazameni huyu mama. Watazame tu alafu ufanyie hivi, watazame tu. Ah. Basi nitazame sasa, alafu nisikilize. Katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho kuna vitu ambavyo naviona kwenye maisha yako. Tofauti tuna magonjwa. Acha tatizo lilonalo, kwa sababu hilo Mungu ana hiyo kesi inaisha leo. Yaani kwenye ulimwengu wa roho huyu mama nimeona ni mama ambaye alikuwa anajitahidi sana katika ulimwengu wa roho, katika utendaji wake. Lakini kule katika utendaji wake kuna mtu aliyewahi kumpatia fedha ya sarafu ni kama miaka 10 zilizopita. Mama anaongea historia ya maisha yako. Miaka 10 zilizopita kuna sarafu, fedha ambayo iliunganishwa kwenye fedha ulizopewa, lakini kuna sarafu ya agano. Ile sarafu ya agano ilikuwa na nguvu ya machinamizi ya kuweza kufyonza nguvu ya hatima maisha yako. Na tangu ulipopokea ile fedha ya sarafu ambayo iliunganishwa na fedha nyingine, maisha yako ikawa ni maisha ya kutaabika sana kiuchumi. Umeshikia mama? Kiuchumi. Huyu mama ame struggle sana. Mume wako haujaja naye, yuko wapi mume wako? Amefariki. Pole sana. Amefariki. Pole sana mama. Pole mno. Kwa hiyo kuna agano la kuzimu limekukamatia, naliona. Agano la kuzimu linatokana na sarafu. Lakini huyu mtu alikuwa ni mtu ni mchimbaji. Kwa hiyo ile hatima yako ikatumika, yani akaitumia kama sehemu ya kuchukua ile kitu inaitwa thamani, nyota, thamani. Msikie mama. Aha. Na ndio maana hata sasa ulipokuja kukumbwa na tatizo, ugonjwa, wakati ule ugonjwa unakuja kukukumba, bado lile agano lilikuwa ndani, halijavunjwa. Kwa hiyo, yani hata tatizo lilonalo sasa hivi, uzito wake mkubwa inatokana na hilo agano la sarafu. Huyu mama anateseka sana kwa sababu namuona katika ulimwengu wa roho, usiku kulala kwake ni ngumu sana. Kuna majira unakuwa na hofu, mashaka, unahisi kama unakufa. Lakini leo Mungu anafuta ile agano la sarafu, alafu anakurejeshea uzima. Watu wasioshangilia. Umeumwa miaka mingapi? Hebu nikisie, miaka mingapi? Miaka 10. Umeumwa miaka 10. Na agano lililofanyika lina miaka 10. Mmesikia hicho kitu? Yaani sarafu iliyotumika kama agano imetumika kwa miaka mingapi? 10. Na agano ugonjwa lilonalo amekaa naye miaka 10. Mungu leo anamfutia mama aibu.
Amen.
Inua macho yako juu. Fanya hivi. Alafu nitazame. Achia mikono yako. Kwa nyuma yake. Tuliva. Nafuta hilo agano. Toka mwachie. Mwachie kwa jina la Yesu. Futika. Futika. Futika kwa jina la Yesu. Go. Achia. Futika kwa jina la Yesu. Mwachie huyu mama. Achia kwa jina la Yesu. Futika, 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 futika. Jesus, free now. Pokea uzima. Pokea. Pokea kwa jina la Yesu. Nimefuta aibu yako. Nimefuta mauti yako. Nimefuta kwenye ulimwengu wa roho. Katika jina la Yesu wa Nazareti. Free now. Moja, shika tumbo lake. Shika tumbo lake. Jesus. Pokea. Pokea. Pokea kuanzia leo. Pokea. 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 Naombeni maji pale. Haleluya Bwana. Haleluya. Haleluya Bwana. Haleluya. Haleluya. Haleluya Bwana. Haleluya. Haleluya. Haleluya Bwana.
Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Free now. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mighty name of Jesus. Mwachie mama. Achie maisha yake. Achie. Achie. Kwa jina la Yesu. Mighty name of Jesus. Jesus. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bwana. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Bwana. Funguka kuanzia leo kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu wa Nazareth. Funguka kwa jina la Yesu. Free now. Nimefuta hilo agano la mauti. Toka, mwachie. Oh, mwachie. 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 Mwachie kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Haya, mwachie. Mwachie kwa jina la Yesu. Mighty name of Jesus. Kimbia. Kimbia kwa jina la Yesu. Mighty name of Jesus. Go. Achia mama. Achia maisha yake. Achilia kwa jina la Yesu. Free now. Achia. Mighty name of Jesus. Free now. Go kwa jina la Yesu. Free now. Achia. Toka, mwachie mama. Achia maisha yake. Achia kwa jina la Yesu. Free now. Kwa jina la Yesu Kristo. Haya, kimbia, kimbia. Ondoka mauti. Anza mbio kwa jina la Yesu. Anza mbio kwa jina la Yesu. Toweka, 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 toweka. Toweka kwa jina la Yesu. Toweka kwa jina la Yesu. Kimbia kwa jina la Yesu. Mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu wa Nazareth. Mamlaka ya damu ya Yesu. Free now. Free now. Free now. Toka. Kimbia kwa jina la Yesu. Iondoke kwa chini. Toweka kwa jina la Yesu. Free now. Kimbia. Ondoka agano liokaa. Ni agano ambalo limekaa ndani yake kwa muda mrefu. Mungu analiondoa. Yesu, makofi ya furaha. Umenifunika. Simamisha.
Nakata hiyo kongwa kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Nakata hiyo nira kwa jina la Yesu. Narejesha uhai wako. Miaka 10 za mateso nazifuta kwa jina la Yesu. Nachekecha kila roho iliyokaa ndani yako. Naifuta kwa jina la Yesu.
Moyo wangu umekufurahia,
Kwa mamlaka ya jina la Yesu nimefuta hilo agano. Nimelifuta.
sina haja kuondoka mbele zako.
Nimelifuta likuachie. Nimelifuta likuachie. Kwa jina la Yesu. Ondoka.
Mahali
Ondoka macho mama. Ondoka.
ni pazuri kama nini,
Mauti kimbia. Kama ni
Mungu wangu
uwepo wako
umenifunika. Mahali hapa, mahali hapa ni pazuri
ni pazuri, oh, kama nini,
kama nini, e Mungu wangu,
Mungu wangu,
uwepo wako, uwepo wako umenifunika.
uwepo wako umenifunika.
Mahali hapa,
Mahali hapa
ni pazuri,
ni pazuri
kama nini, kama nini, e Mungu wangu, uwepo wako umenifunika. Mahali hapa, mahali hapa ni pazuri, kama nini, kama nini, e Mungu wangu, uwepo wako, uwepo wako umenifunika. Moyo wangu tururu, tururu, umekufurahia. Tarara, tarara, sina haja kuondoka mbele zako. Mahali hapa pazuri,
Naomba tusimame. Ni pazuri